Na mbere, Spika wa mbunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩetĩkĩte gũkĩrĩra ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcũngĩrĩria mũingĩ hamwe na gũtongoria ũkabira mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria mwena wa Naikuru, Wetangula augĩte mũng'ethanĩro ũrongoreirie gũthũkia meciria ma Akenya, ũndũ ũrĩa augĩte ũngĩcũngĩrĩria ũtongoria mũru.
Sasa juzi naona kiongozi anasema ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie Wakenya, mimi nataka na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. Ameoa msichana kutoka Masai, juzi kijana kutoka Kabete Mkikuyu ameoa msichana yangu. Sisi ni jamii and we must live together and we must love each other and we must appreciate each other and we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. Kule Western, Bungoma peke yake ndio ilikuwa inakaribisha watu wanaofukuzwa kutoka Kitale, kutoka Elgon, kutoka Mumias, kutoka Kakamega, kutoka Busia. Jamii ambazo zilikuwa zinafukuzwa zilikuwa zinaingia, tunawapatia manyumba, tunawapatia mashamba, wanaanza biashara, tukawa a heaven of peace kule Bungoma. Nasema hii story kwa sababu juzi wananchi and the scars of 2007 were most felt hapa Nakuru County, were felt in Uasin Gishu, were felt in Mombasa. Lazima tupendane, hao watoto tunalea, we must bequeath them a peaceful country.